Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, nimeitwa hapa na kakake na Shetani kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na yale ambayo yamemkuta Shetani wa Yanga, kwamba Shetani wa Yanga bwana alitoa maneno ambayo yalikuwa sio ya kiungwana kwa namna moja au nyingine, na hayo tunaenda kuyasikia hapa hapa. Ni maneno gani ambayo alizungumza mpaka yamemkuta kumkuta. Bwana mambo vipi?
Aisee, mambo safi kabisa. Sijui wewe mtangazaji.
Mambo anakwenda. Bwana huyu Shetani mdogo wako?
Achani mdogo wangu nimemuita hapa leo. Ana shida kubwa sana ndugu yangu. Si ile shida hii inatoka wapi? Yaani yeye anaweza kutoa ahadi kabisa. Mama yetu sisi. Wamchenyete kweli huyu. Anasema hivi huyu. Mama yetu wamchenyete sisi. Anatoa ahadi kwa wanachama, watu wa Yanga, watu sijui wa nani, ahadi za ajabu ajabu anazitoa. Mimi namwambia, nimemuita hapa leo. Naomba na kutafutia nauli uondoke uende nyumbani haraka na ukamuombe mama msamaha. Tena kuomba sana. Hiyo tabia mimi sikuipenda, sikuridhisha kabisa. Tena tabia unaifanya namna hii, tabia hii tabia gani? Mimi sipendi kabisa. Shida ilikuwa nini?
Kakangu nimeponyoka na kuomba mnisamee kaka. Kaka nisamee, nimeteleza kakangu, wananiandama wote na sio nyinyi. Serikali pia nisamee na wanayanga pia wanisamee. Kaka sitarudia tena na kuomba.
Kwani Shetani ulitamka nini?
Nilisema kwamba Simba kifunga Tabora mamangu awamshenyete.
Sasa Shetani unawekaje hadi namna hiyo?
Nilikuwa naomba wanisamee jameni. Naomba nisamee kakangu.
Kwani
Naomba unisamee kaka.
Mimi nimemuita hapa kwanza. Nimemuita hapa maksudi kwa nimseme. Na nyinyi waandishi wa habari mlione hili. Huyu tabia zake mimi sikuzipenda hizi. Ni kweli ni mpenzi, anapenda mpira, anapenda nini, lakini mama anazidi. Mambo ya kuzidi mengine hayafai. Yule ni mama yetu sisi. Haifikii kusema hivyo. Tena mwambie Pamela uondoke naye yeye, mwende wote kule kwa mama.
Ndio.
Na ukamwambie, ukamwombe radhi na usirudie tena siku nyingine. Mimi sipendi tabia hizo. Sio tabia nzuri. Ahadi sio nzuri za kwenye mipira kama hizi. Wote wameuza nyumba huko, wameacha nyumba, wameacha magari kwa ahadi za kwenye mipira. Acha tabia hiyo. Wewe shabikia mpira kama mpira, toa ahadi ya mpira kama mpira. Basi nakuomba tena muombe msamaha. Naomba watu wako wa Yanga waombe msamaha.
Mimi nilikuwa nasemaje? Mimi nilikuwa namuomba msemaji wetu Ally Kamwe. Ally Kamwe alinikuta siku moja Jangwani akaniita akasema masuala ya Mungu na mama usiushike huko. Nikamuelewa. Lakini Ally Kamwe tena nakuomba msemaji wetu wa Yanga Afrika, naomba uniombee msamaha kwa kuwa jana nimeenda kwenye mechi ya Yanga na Kagera pale KMC, wamenikataza nisiingie uwanjani na nisikate kadi na niambiwe nisionekane kwenye uwanja. Nilikuwa naomba unisamehe mara nyingine. Na pia ndugu zangu wote wa Bukoba na kakangu pia wameniita kakangu Abasi. Nilikuwa naomba ndugu zangu mnisamehe.
Kwani Shetani kwa nini unaweka ahadi za namna?
Mamangu alinizaa mimi. Mama alinizaa, nampenda mama, mamangu nampenda kaka.
Unajua
Kaka mama nampenda mimi, mimi sio chizi kakangu, nimeponyokwa baka.
sasa sio mara ya kwanza.
Kakangu mimi nakufuata mara ya pili.
Tatizo sio mara ya kwanza, sio mara ya kwanza.
Ndio.
Hii mara ya pili au ya tatu. Mimi naomba mama ndio mwenyewe kumuomba msamaha kwa asilimia kubwa. Sawa? Mama muombe msamaha na jeshi la polisi pia waombe msamaha kwa sababu ndio nasema wamekuzuia kuingia uwanjani. Kwa sababu ulishasema mwenyewe kwamba wasikusaidia, lakini wamekusaidia, wamekuzuia, ya hujaingia uwanjani. Kwa hiyo mimi nakuomba uende nyumbani ukamuone mama na umuombe radhi na usirudie tena siku nyingine. Nadhani mtangazaji umenielewa vizuri.
Nimekuelewa. Labda kwa namna moja au nyingine nyinyi kama familia mnalizungumzaje hili swala la Shetani wa Yanga? Mara kadhaa anaweka ahadi ngumu sana.
Ndio maana nimwambia leo aende nyumbani. Yaani hapa nampa nauli. Aende nyumbani haraka akamuone mama. Sijui umeelewa makapo. Amuombe msamaha ili asiwe matatizo kama haya tena. Hatutaki shida kama hizi sisi. Sababu watu wanaangalia mitandaoni kama shetani kasema nini kasema nini. Leo hii familia inatawanyika kwa ajili yake. Ndio maana nimemwita hapa, njoo haraka utoe useme mwenyewe, uombe radhi mbele ya vyombo vya habari wakuone watu, na isitoshe uende nyumbani kuombe radhi kwa mama. Ndio nilichomwambia mimi.
Bwana Shetani, Ally Kamwe unamwambia nini tena?
Nilikuwa nasemaje? Ally Kamwe alinikuta Jangwani akaniita akasema shetani wa Yanga Papa Rabiat, usiongee masuala ya Mungu mama. Mimi nikamuitikia, lakini nimeteleza tena. Nilikuwa namuomba Ally Kamwe anibembelezee kwa kuwa jana nimekatazwa nisingie uwanjani kuangalia mechi yangu. Walinikataza na wakanizuia nisingie uwanjani kwamba nimefungiwa kabisa. Nilikuwa nakuomba Ally Kamwe, msemaji wetu unaotuletea usalama, nilikuwa naomba unibembelezee kwa wana Yanga, mnipe tena nafasi ya mwisho, sitaongea ujinga tena kwenye media kuhusia mama na mama kaka.
Basi shida ni hiyo. Mimi nimeamua waende. Mimi sina shida naye. Sina shida naye. Nimemuelewa. Kifupi tu aende kwa mama akaonane naye. Sina mengine ya kuongea.
Bwana Shetani, Vipi, una lingine labda la kuomba labda mashabiki wa Yanga, labda hata serikali pengine labda?
Mimi nilikuwa nasemaje? Mimi ni kioo cha jamii. Mimi ni maarufu mkubwa, mimi nikiongea kitu kidogo. Mimi nilivyonunua simu, nikafungua TikTok, nikaona kwamba nikiongea hiki kitu labda hakita trend, kwa kuwa mimi nilikuwa sijawahi kumiliki simu. Mimi nikasema Simba ikimfunga Yanga nani mama hivi, mimi kumbe vitu vimeenda. Vitu vikaenda. Hivi mamangu mzazi, nilikuwa naiomba serikali yetu ndio tuletea amani Tanzania. Ndio tuletea usalama, nisamee pia na wanajamii wote. Hakuna mtu yoyote awe chizi, awe mweu, anaweza akaongea hivi swala kwamba mama yake wamshenyete. Hata yoyote yule. Mimi nataka nisemeje? Mimi nilikuwa nakuomba kaka yangu, najua wanaume wote duniani, wanaume wote duniani, mama chara hawanaga akili timamu. Huwezi kuwa ukawa bachara ukawa na akili timamu. Mimi hapa kinosababisha siwe na akili timamu ni kwa kuwa nakaa bachara. Kakaangu, nilikuwa naomba mnitafutie mke nioe, labda akili yangu ndio itakaa sawa. Kwa kuwa ukiangalia hata wote wakina Diamond, wakina Harmonize, wote hawana akili. So nani mtu yoyote ambao ni bachara, akili haiwezi kukaa sawa. Kinasababisha mimi nionekane sina akili kaka, sina.
Wewe mama sasa alikupa mke mama, alikupa mke mama.
Mama Rabi ati tuliachana na miaka kama 4 alienda
Na kwa nini hujaachana naye? Kumbuka mwenyewe.
masuala ya mipira kakaangu, ila nilikuwa na
Sasa huyu atakayekuja sasa hivi utakaa naye?
hiyo nitafutieni mke kaka nioe, mimi na akili yangu itakaa sawa. Naomba nitapoenda kule Bukoba nije na mke, mnisaidie kunipa hela mahali nikaoe. Mamangu mzazi, sitarudia tena kuweka na kuomba kakaangu nisamehe. Ulimwengu wote, wanayanga wote, sitarudia tena kuongelea kuhusu mama yangu. Mampenda mama, I love you mama, ulinizaa mama. Naomba mimi ninachotaka kusema kaka, nitafunga siku 7 mfululizo na nitatoeni sadaka ili Mungu anisamee nilichokifanya kikubwa. Hakuna mtu yoyote awechiza kumdharau mama. Nisha bojo banganyire bojo kaka yange bojo munganyira bo waitwa babu Koba mama yange kaka nawe wanganyire bojo tekesomera yo. Yeah.
Nimekusikia, mimi nimekusikia. Nimekusikia, kikubwa tu uende kumwona mama. Mimi nishakusikia tayari kama kaka yako, na hiyo ahadi ya mke tutaongea na familia, ila wewe tafuta mke bora.
Sawa, nashukuru kakaangu.
Bana Shetani, tumalizie sasa. Maana familia mmeniita, mnaomba msamaha kwa maana ya kakako amekuita hapa, amekukemea. Una jambo gani labda lingine la kuzungumza?
Mimi nilivyokuwa kijijini, kakaangu huyu ndo alionileta nifikia kwake. Akawa amenipa bajaji. Huyu ni kakaangu, mimi ndo namfuata. Kakaangu ananga nani leo kaniita. Na kaniambia mama huko ananipa laana kila sana, sema mwanangu afie huko huko. Mwanangu akae huko huko, yani yeye mama ananilani kwamba life huko lidirisa hili. Life ananipa laana mama huko, kachanganyikiwa ndugu zangu. Mimi ni mwanafamilia, nimesoma mpaka kitabu cha dini na nimesoma, kakangu kasoma.
Lakini Shetani, kwa nini huwa anaweka ahadi?
Mimi hadi nazoea kama kuburudisha, lakini wanasema kwamba hadi zote weka, lakini mama mimi wananiambia hadi zote za suda kukatwa kichwa zote sawa, lakini ya kusema mama shenyetwe, mama yako amshenyetwe, hilo ndio limeuzi wanafamilia na sio wanafamilia, mpaka serikali, mpaka jamii yote. Jameni, na akili timamu. Na hapa TV Mnyasa, wallahi wa billahi nife kafiri, mimi ni mtoto wa Kiislamu naitwa Idris. Sitarudia tena kusema mama yangu wala kusema kuhusu baba. Nitakuwa naongea masuala ya mipira bora nikate kichwa. Sitarudia tena kuhusu naombeni wana Yanga wote mnisamee. Makomando wa Yanga waliniambia wewe tunakupenda, tunakupenda mwana Yanga mwenzetu. Tunakupenda, lakini kwa hili hautaingia uwanjani, hautaingia kwenye uwanja na waandishi wa habari wataongea hivyo. Sasa nilikuwa naomba uongozi wa Yanga na wana Yanga walipokee tena. Sitarudia tena, sameheni mara 70. Naomba mnisamehe, mimi nimekosea. Sijawahi kuona mtu anamwongea mama yake kwamba shenyetwe jameni.
Basi Shetani, basi inatosha.
Nashukuru.